Masanja Television, we do gospel.
Mambo vipi Mtanzania na mtazamaji wa Masanja TV, langu jina ni Angela Steven. Mbele yangu, nyuma yangu hapa kama unavyoona kuna ndinga fulani hivi imetulia hapa. Nadhani kama unamkumbuka kijana Geoffrey pamoja na mke wake, wale ambao tumewarusha mwaka jana na mwaka huu pia, ile ndoa ya yule mlemavu Geoffrey. Kuna mtu ambaye aliguswa bwana, akatoa kitu hichi hapa. Sasa hapa tuko Masanja TV ndo tunatoka ili kwenda kuipeleka zawadi yake. Wewe fuatilia tu pamoja na sisi, then huko mbele tutakwambia ni nani ametoa na amefanya hivi kwa sababu gani, na ili wewe ujifunze na uguswe. Asante sana. Langu jina ni Angela Steven. Wewe fuatana nasi tunapoianza safari yetu kwenda kwa Geoffrey mpaka atakapofika Tabata. Hapa ni Masanja TV lakini tunaelekea Tabata. Asante. Na mtazamaji wa Masanja TV, tulipokuwa tunatoka kule nilikueleza kuwa hichi kitu kipya ni cha Geoffrey. Kama hapo unavyoona, mambo ni mengi, unaona redio inatestiwa nini. Tumeshafika nyumbani kwa kina Geoffrey. Hatimaye sasa ndoto za Geoffrey zimekamilika za kupata usafiri ili aweze kwenda kanisani. Yuko mtu mmoja tu ambaye amejificha juu ya nyuma ya hii swala, akaamua kufanya kitu kwa ajili ya Geoffrey, na mimi nimekuja kumkabidhi Geoffrey bajaji yake jamani, Vitu vipya kama unavyoona, plate namba hii hapa, vibali vyake, kila kitu viko hapa, Utaviona. Yeye Geoffrey hajui namletea nini. Hebu twende ndani kwanza afu tuone. Geoffrey atatupokeaje leo tena, maana ni mara mbili ametupokea vizuri. Mtazamaji wa Masanja TV, kama kawaida Ruth huwa ananipokea getini. Leo amenipokea tena, alafu nimemkuta hapa hapa. Amependeza, nafikiri ndo anaenda kuolewa tena na Geoffrey. Haya sasa, nimekuja nimemletea surprise Geoffrey. Hajui nini, lakini mimi nimemletea kitu ambacho itakuwa ni kizuri kwake. Nadhani ndoto yake itakuwa imetimia. Twende. Ya, mtazamaji wa Masanja TV, ni mara mbili sasa. Mara mbili nimekuja kwa Geoffrey, nimepokelewa vizuri. Leo ni mara ya tatu. Bwana, hawa watu ni wakarimu sana. Angekuwa mwingine angenifukuza yeye, sasa na yeye tumekuchoka. Lakini leo amenipokea vizuri tena Geoffrey na mke wake, unaona wamependeza mno yani. Unaweza kusema ni siku ya kuvalishana pete tena, Umeona leo alivyopendeza. Ruti amenoga kweli, amevaa gauni nyeupe kama vile anaenda kuolewa tena bwana. Naona tabasamu zao ni nzuri sana. Lakini nadhani siku ya leo itakuwa ni siku njema sana kwao, na tabasamu zao zitazidi kuwa nzuri zaidi pale ambapo wataona surprise ambayo nimewaletea. Ni bonge la surprise, bonge la surprise. Mtazamaji, kwanza niwasalimie tu. Geoffrey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaendeleaje?
Salama tu.
Uko vizuri?
Eh.
Ulivyoniona leo ukasema vipi tena surprise? Hamna.
Kawaida tu.
Kawaida. Geoffrey, niambie ukweli.
Kawaida.
Niambie.
Safi.
Unajisikiaje?
Nasikia amani.
Siri ya kupendeza nini?
Uzuri unachangia pia.
Ruti anakwambia na uzuri unachangia Uzuri unachangia kweli kabisa, na hasa roho yako ikiwa nyeupe yenye upendo kama Ruti, na lazima utang'aa tu na Mungu atakung'arisha pia. Na leo sina maneno mengi sana, lakini Geoffrey yuko hapa. Geoffrey bwana, mimi nimekufanyia surprise.
Nina kitu ambacho nimekuletea, lakini sio mimi. Kuna mtu ambaye alisikia una changamoto ya usafiri nilipokuja mara ya mwisho, si ndio? Ukasema unatamani kwenda kanisani. Je, ukipata usafiri utaenda kanisani au utakaa nyumbani?
Ndio kanisani.
Utaenda kila Jumapili kweli? Eh?
Eh.
Ah, mimi nataka unipe promise vizuri kabisa. Jofu, mimi sitaki. Niambie.
Kweli nitaenda.
Kweli. Kama sio usafiri basi ni kitu kingine kina ambacho kitakusaidia kwenda kanisani, utaenda?
Nitaenda.
Kweli. Kama kwa mfano leo nikija nikikupa bajaji utaipeleka wapi? Utaifanyia nini? Utakuwa unaendea kanisani tu?
Hapana.
Utafanyia na nini?
Na kazi zingine.
Eh? Kazi zingine kama zipi?
Kazi moja moja kabisa. Moja kabisa.
Eh?
Kwa mfano kuingiza kipato.
Kuingizia kipato. Ah, unamsikia Geoffrey anakwambia anaweza akafanyia kazi zingine kama vile kuingizia kipato. Na wewe Ruth unafikiria nini? Labda hilo ni wazo la Geoffrey. Wewe?
Mimi nafikiria hivyo hivyo kama anavyofikiria mume wangu. Itakuwa inatusaidia kuingiza kipato.
Haya sasa, mimi ninayo surprise, lakini nataka tu nikwambie mtazamaji wa Masanja TV, kuna watu ambao wapo na wanatamani kufanya vitu vikubwa kwa watu. Baada ya kufanya kipindi cha mwisho na Geoffrey, alivyotaja changamoto zake, Geoffrey alisema kuwa anahitaji usafiri na anatamani kwenda kanisani. Kuna mtu ambaye yuko tu huko na hajataka kabisa kuonekana, lakini alichoomba tu ni mtaje kuwa yeye ni nani. Amefanya kitu kwa Geoffrey. Yeye anaitwa Betty. Anaitwa Betty, ni mkurugenzi. Naomba nikuambie yeye ni nani zaidi ili uweze kunielewa zaidi mtazamaji. Alipoona kipindi kupitia kipindi changu na nilichofanya na Geoffrey, akatoa namba akasema nitafanya kitu kwa ajili ya Geoffrey. Na mimi nikafuatilia. Dada alikuwa yupo serious, muda aliosema atafanya amefanya ndani ya wakati. Kweli jamani, kuna watu wana upendo na kuna watu wapo wanatamani kufanya vitu kwa ajili ya watu. Watanzania tujifunze kwa ajili ya juu ya kitu hichi alichokifanya dada yetu Betty. Huyu anaitwa Betty. Betty ni mkurugenzi wa Bewares and Properties Co. Limited na BNB Hotel. Anaitwa Betty Pacho. Ndiye aliyefanya kitu kwa ajili ya Geoffrey. Ni surprise. Nataka tu pale ambao unaenda kumuonesha surprise yake na wewe uende kuona mtazamaji. Sitaki kuwaambia wote surprise ni pikipiki, ni gari, ni bajaji au ni baskeli. Kwa huyu mwanamke na huyu mama, mwanamama ambaye ameamua kufanya hichi kitu kwa moyo, tuige mfano wa huyu dada ambaye ameamua kufanya hivi, ingawa yeye hajataka vyote hivi vionekane. Naomba niende nikamkabidhi zawadi yake Geoffrey apate kuona ni kitu gani. Nimeacha nje ili nimpe surprise. Eh bwana, Mungu akubariki sana dada Betty popote pale ulipo, Betty Pacho. Huu ndio wakati ambao Geoffrey anaenda kuchukua zawadi yake na baraka zinakuwa juu yako mwanadada Betty popote pale ulipo. Mtazamaji, fuatana nami tunapoenda kumkabidhi Geoffrey zawadi. Geoffrey, naamini unao furaha. Haya, basi sawa. Naomba mimi niende, twende tu wote. Sawa, mtazamaji wa Masanja TV, mimi langu ilikuwa ni kuja tu kumfanyia surprise Geoffrey. Na Geoffrey leo nadhani itakuwa Challenge yake ile ya usafiri itakuwa imeishia hapa. Nataka tu nikuonyeshe. Hichi nilichoshika ni kadi pamoja na plate number. Ya, nisaidie. Kadi pamoja na plate number na vibali vyote. Yaani Geoffrey hajapewa tu bajaji, aje akatafute kibali, akatafute bima, akatafute nini. Yaani bima amelipiwa, kadi imelipiwa, kila kitu. Mungu ampe nini mwanadada Betty popote alipo, aliyetoa bajaji na akalipia. Kama unavyoona hii ndiyo kadi ya Geoffrey na ina jina lake kabisa bwana. Hebu itazame, ina jina lake kabisa, Geoffrey Benjamin. Geoffrey Benjamin ni mpya. Nina vibali hapa, bima imelipiwa ya mwaka mzima, tena bima kubwa, sio bima ndogo. Mwaka mzima. Baada ya hapo Geoffrey ndo atajua yeye sasa kama atalipia bima tena ama hatolipia, bajaji ataiweka ndani. Kwa bima imelipiwa kabisa, unavyoona hapa, vibali vyote amepewa. Hajapewa bajaji tu kusema akatafute bima mwenyewe. Bima, risiti, kila kitu hivyo hapo umeviona. Vina jina la Geoffrey, sio mtu mwingine ila Geoffrey Benjamin pamoja na mke wake. Yeah, hii ni kwa ajili ya kuingia mjini. Yeah. Kama unavyoiona mtazamaji, ni hiyo hapo. Na kama unavyoona hizi bima na vibali vyote vipo hapa kwa ajili ya Geoffrey. Dada Betty hajataka kabisa Geoffrey ahangaike kusema anamletea bajaji alafu aende kukata bima mwenyewe. Bima imekatwa jamani, ni 500,000 imekatwa. Hii hapa na 80 bima. Bajaji imelipiwa milioni 7.5. Hiyo hapo. Dada Betty amefanya haya yote kwa ajili ya kijana wake Geoffrey ili aweze kupata usafiri aende kanisani. Lakini Geoffrey amesema itamuingizia kipato. Geoffrey, surprise yako ndo hii hapa. Unaniambiaje sasa?
Nashukuru sana.
Unashukuru? Unajisikiaje?
Salama kabisa.
Hebu kwanza uingizeni na yeye aonje. Maana mimi nimeionja tayari shaka ninavyomletea. Akae. Mweke tu vizuri. Mweke vizuri huko. Sawa, mtazamaji wa Masanja TV, Geoffrey ndo huyu hapa, ameshakaa katika ndinga yake kali kabisa, imetulia, ni mpya hii, imetoka dukani. Mimi mwenyewe nilienda dukani nikaichukua dukani, sio kwamba imetoka mtumba, ni dukani kabisa, mpya hiyo hapo kama mnavyoiona bajaji. Jamani, Mungu ambariki sana huyu Betty. Kila muda naweza nikasema, kila wakati naweza nikatamka jina hili Betty Pacho, popote pale alipo, mkurugenzi wa BNB Hotel, popote pale ulipo, uliyefanya kitu hichi, familia hii itakuwa ina baraka kubwa sana juu yako wewe. Naomba nimkabidhi ili visinizoee jamani, Sije nikaondoka navyo. Geoffrey, na ukabidhi hivi ni muhimu sana, sawa? Hivi ndio vitakusaidia kupata kibali. Na ukabidhi hii plate number mtaibandika, sawa? Kama unavyoiona hii plate number ya Geoffrey jamani, utakapoona bajaji hii unajua ni bajaji ya Geoffrey. Unaiona eh? Okay. Mke wake pamoja na Geoffrey wanapokea vitu hivi pamoja na vibali vyake vyote hivi hapa ninamkabidhi kama mnavyoona jamani. Nilipewa jukumu hili na dada Betty ili nifikishe bajaji na nimeifikisha na vibali vyote vimefika. Sijaenda sehemu nyingine zaidi ya kwa Geoffrey, ni hapa hapa. Natamani kusikia kutoka kwao. Ruti, unaweza kuniambia umejisikiaje baada ya kupata usafiri au mume wako kupata kitu ambacho kitamsaidia kwenda kanisani lakini kuingiza kipato?
Namshukuru Mungu kwa huyo dada anaitwa Betty. Yaani natamani nimuone kwa sababu baraka zote ziko pamoja naye. Baraka zote za Mungu atambariki na baraka zetu ziwe pamoja naye. Afanikiwe popote aendapo. Kila kitu yani kiwe juu yake.
Na kama leo Betty akiamua kuja hapa pap, ni nini utafanya kwake?
Nitafurahi sana. Yaani nitafurahi, nitafurahi, nitafurahi yani. Yaani furaha yangu itakuwa haina mwisho.
Okay. Geoffrey, wewe unasemaje? Sema la kwako unalojisikia moyoni baada ya kupokea zawadi yako hii.
Nashindwa kuongea.
Unashindwa kusema.
Namshukuru Mungu sana. Sana sana sana. Mungu ambariki sana. Nimeshiwa maneno ya kuongea. Nimeshiwa maneno ya kuongea.
Jamani, Jofu anasema ameishiwa maneno ya kusema. Amesema Mungu ambariki sana dada Betty popote pale alipo. Mungu ambariki sana. Na Jofu amesema ameishiwa maneno ya kuongea kwa sababu furaha yake ni kubwa mno, kubwa mno kiasi cha machozi. Anatamani hata aseme, lakini anasema anashindwa kwa sababu furaha ipo kwake. Sawa Jofu, uniahidi sasa Jumapili unakuja kanisani. Nachomshukuru Mungu kwa kuwa Geoffrey amepata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Nishukuru uongozi wa Masanja TV, nishukuru Masanja TV. Nimshukuru dada Betty popote pale alipo, mkurugenzi wa B&B Hotel. Mungu akubariki sana sana, ingawa hujataka kuonekana, lakini Geoffrey ametoa baraka hizo na zikufikie popote pale ulipo. Na niwashukuru JR Mtita, Baba Shop kwa nadhifu, nywele zako kuwa nzuri na nadhifu, kunyoa freshi, wale wanaotaka kusuka mitindo yote. Lakini El Shaddai Shopping Center kwa kufanya nyumba yako hiyo nzuri na safi, mapazia, vyombo vya ndani pamoja na vitanda, makochi na kila kitu, vitu vya ndani, urembo wote unaweza kuupata pale El Shaddai Shopping Center Kariakoo. Asante sana, mtaa wa Livingstone utawapata. Endelea kuitazama Masanja TV.
Masanja Television, we do gospel.